Hii ni Sauti ya Mtunzi.
Kwanza lilikuja wazo kwa sababu mimi ni mtumiaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii hususan Facebook. Kwa hiyo na nilikuwa nikiandika sana vitu huwa naandika sana vitu vya kicheshi, vitu fikirishi. Kwa hiyo nilikuwa nimepata wazo nijaribu kuongea na watu. Yaani niandike katika mtandao kwamba hivi mmewahi kuona kijiji kisicho na makaburi, kwa sababu ni kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo nikajua kwamba nitakapoandika nitazua hisia, mawazo tofauti tofauti kutoka kwa watu. Tutafurahi yaishe. Lakini nikawa na sita kuandika. Nikawa na sita. Ikatokea siku moja nikiwa na mtu tulikuwa tunazungumza, akaondoka. Alipoondoka akaniacha nimekaa mahali. Nikaona huu ndio wakati sahihi sasa wa kuandika, kuwauliza watu kama wanakifahamu kijiji kisicho na makaburi. Lakini badala ya kuandika sentensi fupi, je, umewahi kuona au kusikia kijiji kisicho na makaburi? Naweza kukifikisha hiki kitu kupitia simulizi.
Ndio.
Nikaanza kuandika katika mtandao wa Facebook. Sasa nikawa najiuliza niandike vipi? Wakati huo nilikuwa nimetoka kuhitimu miezi michache tu.
Ndio.
Kwa sababu nimehitimu mwaka 2018 shahada yangu. Kwa hiyo mwaka 2019 miezi ya awali awali, nadhani ilikuwa kama mwezi wa pili kama sio wa tatu.
Ndio.
Na wakati huo nilitoka kuhitimu mwezi wa 12. Yeah. Kwa hiyo nikaona kwamba sasa hivi mimi ni mhitimu, sina ajira na pia nimesomea ualimu. Sasa nipate picha. Nimeajiriwa. Alafu nimeajiriwa kwenda katika kijiji kisicho na makaburi. Ndio. Basi wazo ndo likawa hivi.
Kwa hiyo kijiji hicho ulikihadithia hakina makaburi kabisa.
Hakina makaburi kabisa.
Kama makaburi hakuna, watu hawafi.
Hapo sasa ndio itabidi uingie kijijini uone.
Uende kijijini, kwa hicho kijiji kisichokuwa na makaburi. Sawa. Na mwisho wa dunia?
Naam.
Ni utabiri wa mwisho wa dunia au hilo wazo pia lilikujaje? Kwa sababu unaona anwani zako za vitabu ni tata sana. Mwisho wa dunia. Kule Uganda alikuwa na mtu mmoja anaitwa Kibwetere aliwahi kuambia watu mwisho wa dunia, na kilichotokea wewe unajua kwamba ilikuwa ni hatari sana kule Uganda.
Kibwetere.
Mwisho wa dunia unataka kukusudia kutuambia nini?
Mwisho wa dunia kuna dhana mbalimbali kulingana na imani za kidini. Watu mbalimbali wanazungumza kwamba kuna wakati dunia itafika mwisho. Na haitafika mwisho kwa ghafla, bali kuna dalili zitajionyesha.
Ndio.
Na kwa maisha tunayoishi sasa hivi, kila mtu anaamini kwamba kwa kadri ilivyotabiriwa kwamba tukiona hiki na hiki ndio karibu na mwisho wa dunia. Kwa hiyo inaonekana kwamba tunakaribia huo mwisho. Sasa nami nimeamua kuandika kuichallenge hiyo dhana kwamba huu ni mwisho wa dunia.
mwisho wa dunia,
Kwa hiyo matukio niliandika humu ni hayo ambayo yanatabiriwa kwamba ndio mwisho wa dunia.
Ndio.
Lakini sasa nimeweka mawazo yangu.
Sawa. Nadhani namna bora kabisa ya kupata mawazo yote kwa kina ni kusoma.
Ni kwa kusoma Ndio.
mwisho wa dunia. Sawa. Watu wengine wanashuku kwamba wewe ni kijana wa usalama wa taifa. Umewahi kupita jeshini au kupata mafunzo fulani ya kimedali? Kwa sababu tukisoma visa vyako vingine kwenye mitandao tunaona namna unavyosimulia kuhusu masuala ya usalama wa taifa na kadhalika, kama vile ni mtu ambaye una tajriba kuhusu masuala ya usalama na kadhalika. Hebu waambie wafuatiliaji wako kwamba wewe ni mtu ambaye umeandaliwa kwenye idara ya usalama wa taifa TIS au ni tajriba tu ya kwenda jeshini JKT imekusaidia kuelewa baadhi ya mambo ya usalama?
Hapana, mimi sio mtu wa usalama wala sijawahi kufanya kazi na hata mafunzo ya mgambo sijawahi kupata. Hata wakati ule tumemaliza kidato cha sita, watu wanakwenda jeshini kwa mujibu. Mimi sikupata bahati ya kuchaguliwa.
Na kwa hiyo
Kwa hiyo sina mafunzo yoyote yale ya kijeshi. Kilichopo ni sanaa. Ndio.
Kwa hiyo yale maelezo tunayoona ukimtengeneza yule kijana usalama wa taifa, Niseme mbabaishaji yule ambaye anababaisha kwamba yeye mtu wa usalama ni tajriba tu za kujifunza mambo hayo ya usalama kupitia vitabu na labda filamu na kadhalika.
Ndio. Yeah, Yeah. Kujenga mazingira, kuonesha mtu kwamba mtu wa ajabu ajabu kama usalama anaweza akafanya kitu kama hiki. Yeah.
Sawa. Wewe ni mwalimu wa kemia na biolojia. Maarifa ya kemia na biolojia unayachangamanishaje kwenye kazi zako za fasihi? Nikisoma kitabu chako cha Kijiji Kisicho na Makaburi au Mwisho wa Dunia, naweza nikaona maarifa ya kemia na biolojia yamo humu yakanisaidia pia.
Kwanza kemia na biolojia au sayansi kwa ujumla.